Karibu mtazamaji wa Katalambula TV katika sehemu ya pili ya riwaya nzuri iitwayo Mauaji Yaliyojaa Utata. Riwaya hii imeandikwa na mwandishi Ali Katalambula. Instagram na Facebook unampata kwa jina la Ali Katalambula, lakini Instagram pia unaweza ukampata kwa jina la Riwaya za Kiswahili. Mpiganaji yule baada ya kubaini kwamba anashambuliwa, kwa wepesi akajirusha kwenye tawi jingine, almanusura aanguke kwa utelezi, lakini kwa umakini aliyokuwa nao akawa ameng'ang'ania tawi hilo kama nyani. Bunduki yake ya sniper rifle SUV ikining'inia kifuani kwake, haraka haraka akailaza mbele ya tawi lile, tayari ili kuangalia anashambuliwa kutokea upande upi, ili ajibu mashambulizi. Ni kabla hajafanikiwa, mara akasikia yowe la uchungu likitokea kwa mtu aliyemwona chini ya mti ule. Anashambuliwa? Alibweka tena kwa fadhaa, akishuhudia yule mrembo akigaagaa chini kwa maumivu huku damu ikimchuruzika. Mwanaume akaona kuendelea kupoteza sekunde kwa kumwangalia binti yule ni kupoteza muda dhidi ya adui. Akarudisha umakini kwenye bunduki yake. Hata hivyo alikwisha chelewa. Alichelewa muda mrefu sana. Risasi moja ilichimba pembeni kidogo ya bega lake la kulia. Alipiga yowe moja la uchungu, halafu akapiga kimya cha ghafla. Akabakia akiugulia chini kwa chini, maumivu makali yakasambaa mwili mzima. Almanusura aanguke chini ya mti huo. Kwa bahati alibaki amelikumbatia tawi la mti kwa nguvu. Ile bunduki yake ya masafa marefu nayo ilibakia ikining'inia kwa chini. Ilikuwa ni kama kwa bahati tu, kwani mkanda wa bunduki hiyo aliuvaa kifuani. Alijikunyata pale tawini, alitulia tuli. Kwa sekunde kadhaa hapakuwa na mashambulizi yoyote. Hakuna kilichosikika zaidi ya yowe la mwanamke chini ya mti sambamba na matone ya mvua. Giza lilikuwa ni nene ndani ya msitu wa Goma. Kama hutumii darubini zenye uwezo mkubwa, basi kwa macho ya kawaida kamwe usingeweza kuona japo umbali wa sentimita 120. Mara chache miale ya radi ilipowaka na kuacha mstari wa kupindapinda katika anga, ndipo nuru ya mwanga ilipoangaza sehemu kubwa ya msitu. Ungeweza kuona namna matawi ya miti na majani yalivyofungamana na upepo ulikuwa ukivuma na kuyasukasuka kila mahali. Mpiganaji yule aliyekuwa amebana kwenye tawi la mti akiwa tayari amekwisha jeruhiwa, kupitia uzoefu wake kwenye medani za kivita aling'amua adui anayemshambulia ni sniper, yaani mdunguaji ambaye anashambulia kwa hesabu kali. Hakujua adui huyo anatokea upande upi. Alijiuliza, je, ni kile kichaka alichokiona kupitia darubini ya kwenye bunduki yake kikiwa kinanyata? Lakini hapana. Mtu yule aliyejivika majani na magome ya mti kiasi cha kutengeneza taswira ya kichaka alikuwa umbali na mazingira ya eneo alilokuwepo. Kamwe isingekuwa rahisi kuonekana. Swali kuu likaendelea kubaki kuwa adui anayemshambulia yuko wapi? Na vipi mwanamke anayebweka kwa nguvu hapo chini ya mti? Mwanamke ambaye usiku huo ingebidi awe anamhudumia mumewe haki yake ya ndoa, anafanya nini ndani ya uwanja wa vita? Ni nani huyu mwanamke? Na kwa nini anashambuliwa? Je, adui yetu ni mmoja? Yeye amewakosea nini maadui zetu? Jamaa alijiuliza, akili yake ilizunguka kwa kasi. Aliamini ipo sababu inayojibu kwa nini binti yule anashambuliwa na maadui zake. Hakujua na hakuona njia ya kupata majibu ya maswali yale zaidi ya kuiokoa roho yake. Aliamini kama akizubaa uwezekano wa kufa kizembe ni mkubwa. Wakati huo huo, yule mwanamke kule chini aliendelea kupiga kelele za maumivu makali. Ajabu, mdunguaji hakumalizia. Hii ina maana gani? Alinong'ona. Alihisi uwepo wa mtego. Alikuwa makini sana. Kosa moja lingempeleka akhera. Akiwa amekumbatia tawi la mti, maumivu yakiendelea kutambaa kwa kasi mwilini mwake, mwanaume akajikaza kisabuni. Akawa anaivuta bunduki yake iliyokuwa ikining'inia. Lilikuwa ni kosa kubwa. Mlio wa vyuma vikigonga ile bunduki na vingine vikiparasa magome ya mti, mpiganaji yule kwa mara nyingine alipiga yowe la uchungu. Risasi nyingine ilikuwa imembamiza mkononi mwake, na katika hali isiyotarajia bunduki yake ilianguka chini kabisa ya mti ule. Alikuwa amejeruhiwa vibaya sana. Risasi ilikuwa imechimba kwenye kiganja cha mkono wake na kutoboa tundu baya lililotiririsha damu kama bomba la maji lililofunguliwa koki. Bloody coward. Na kufa sina ujanja. Jamaa alibweka, na kweli alikuwa hana ujanja.
Siku hiyo ilikuwa ni 40 yake. Adui alikuwa amemdhibiti karibu kila kona. Kifo chake kilikuwa sentimita chache mbele yake. Sura ya pili katika kitabu hiki cha mauaji yaliyojaa utata inatupeleka mpaka Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Edna Manyanga, mwandishi wa habari wa kujitegemea, alizipiga hatua za haraka haraka huku moyoni akiwa na hofu na mashaka makubwa. Alitembea akiupita mtaa wa Gerezani, akavuka barabara na kukifuata kituo cha daladala cha Agrey. Alikuwa anatembea huku akiwa ameshikilia mkoba wake kwa makini sana. Umakini na mkoba huo sio dhidi ya vibaka waliotapakaa kila kona mjini, la, bali thamani ya miwani ndogo ya macho iliyokuwa ndani ya mkoba huo. Ndani ya mkoba aliyokuwa ameubeba, miwani ndogo ya macho sio tu thamani wa kifaa hicho ulimfanya awe makini, bali siri kubwa iliyokuwa kwenye kamera ndogo sana ambayo ilitengenezwa kitaalamu ndani ya miwani ya macho, ambapo kwa jicho la haraka haraka kama usingeweza kujua kulikuwa na kifaa hicho kwenye miwani ile. Ndani ya memory card ya kikamera hicho ilikuwa imebeba jambo zito tena la kutisha. Na kwa kweli kama jambo hilo mwandishi huyo ataliweka hadharani, basi nchi ingesimama kwa muda. Ilikuwa ni siri ya kuogopesha sana. Mwandishi huyo aliyebobea kwenye habari za kichunguzi alikuwa na miaka takribani 7 kwenye taaluma hiyo. Pamoja na umahiri wake wa kuibua habari mbalimbali, hakuwahi kupata habari kubwa ya kusisimua kama ambayo alikuwa ameipata siku hiyo. Alikuwa anatembea kwa mguu akitokea mtaa wa Lindi, ambapo huko alishuka kwenye bodaboda ambayo aliikodi akitokea hoteli ya Sea Cliff, ambako huko pia ndiko alikopata tukio lililokuwa ndani ya mkoba wake. Ilikuwa ni habari iliyobeba tuhuma chafu dhidi ya viongozi wakubwa wa nchi ya Tanzania, viongozi ambao wapo katika wizara nyeti za baraza la mawaziri. Edna Manyanga alikuwa na hofu. Alikuwa akitetemeka huku jasho jembamba likimchurizika ndani kwa ndani. Alitembea na kuliendea daladala lililokuwa likipakia abiria. Tangu aliposhuka kwenye bodaboda kule mtaa wa Lindi, nyuma yake kulikuwa na mwanaume aliyekuwa amevalia kofia ya pama ambaye alikuwa akimfuata kwa karibu sana. Mtu huyo ndiye aliyekuwa akimtia wasiwasi. Hakujua alianzia wapi kumfuatilia. Anachokumbuka ni baada ya kutoka kule Masaki Sea Cliff Hoteli akiwa amechanganyikiwa baada ya kupewa habari za tukio la kutisha na mtu aliyejiita Sosi, yani chanzo. Alitakiwa kutimka haraka sana baada ya kupata habari hiyo. Alikumbuka vizuri siku 4 nyuma Sosi alivyokuwa akiwasiliana naye kupitia simu, akimsisitiza lazima aende Sea Cliff mahali fulani katika bustani ya maua, huku angekuta kifaa chenye siri nzito aliyotakiwa kuiweka hadharani siri hiyo haraka iwezekanavyo. Akaendelea kukumbuka, pamoja na kwamba alikuwa mahiri kwenye habari za kichunguzi, lakini kitendo cha kupigiwa simu na namba ya nje ilimwogopesha na kuhisi huenda ni maadui zake wamemwekea mtego. Akakumbuka hapo Sea Cliff kulikuwa na rafiki yake wa karibu wa siku nyingi aitwaye Glory, ambaye kwa muda mrefu alikuwa hajawasiliana naye. Aliona labda ingekuwa ni busara kumtumia Glory kupata kitu alichotakiwa kukipata yeye. Hapana, kwa nini nimwingize Glory kama mtego? Hili natakiwa niwajibike nalo mwenyewe, aliwaza. Alichokifanya ni kuchunguza namba ya Sosi, alikuwa anatokea nchi gani. Muda mfupi baadaye akabaini alikuwa ni Jamhuri ya Kongo. Ni habari gani anatakiwa niipate? Baada ya kutafakari kwa muda mrefu, Edna Manyanga akakata shauri. Mwisho akaamua kwenda mwenyewe, kama mbwai na iwe mbwai. Nimejitoa kwa kazi hii, alijiambia kimoyomoyo. Alikwenda hadi Sea Cliff. Alipofika hapo alijifanya ni mgeni ambaye amekwenda kubarizi na kupunga upepo wa bahari. Baada ya kutafuta tafuta, akafanikiwa kupata kitu alichotakiwa kuwa nacho, miwani ndogo ya macho. Alitaka apate muda pale pale kuchunguza ndani ya miwani ile kuna nini. Hata hivyo, sauti moja ilimkemea juu ya uamuzi huo. Akawaza kwenda nyumbani kwake, sauti nyingine ikamwambia huko sio salama kabisa kwa wakati huo, lazima upate sehemu nzuri uchunguze ni habari gani hiyo. Akatembea kutokea nje ya hoteli ile ya kifahari, akachukua taksi, akamwamuru dereva mpeleke Msasani Lounge. Dakika chache akawa hapo. Akachukua iPad yake ya kisasa na kuunganisha kijiwaya cha miwani ile. Baada ya faili la miwani ile kufunguka kwenye iPad, ndipo moyo wake ulipolipuka kama volkeno iliyopata upenyo katika mlima. Ilikuwa ni baada ya kuona jambo lililokuwa ndani ya miwani ile. Mungu wangu, Alimaka. Mate mepesi yakamjaa kinywani mwake, lakini tumbo likapata joto. Kuna wakati alihisi mkojo unataka kupenya na kuloanisha kufuli lake. Kwa kweli habari aliyokuwa akiitizama ilimpa wakati mbaya sana. Kuna wakati akahisi lile lilikuwa ni bomu na muda wowote lingelipuka mkononi mwake na kumsambaratisha vipande vipande. Hakika ilikuwa ni habari ya kutisha mno. Alitoka nje ya hoteli ile akiwa amechanganyikiwa vibaya sana. Alichukua bodaboda huku akili yake ikiwa imepagawa zaidi ya maelezo. Nipeleke Kariakoo, alisema akiwa hata hajui huko Kariakoo anakwenda kwa nani na kufanya nini. Lakini kwa kuwa akili haikuwa yake, alipuyanga bila kujua. Dereva bodaboda naye akaondoa chombo. Alipogunduka kwamba hakutakiwa kwenda Kariakoo, tayari alikuwa amekwishafika mtaa wa Lindi Kariakoo. Umenileta wapi huku Kariakoo na kuja kufanya nini? Edina Manyanga alimaka. Nishushe hapa, alimwamuru dereva bodaboda. Kijana mwendesha pikipiki alikuwa mstaarabu na mtulivu, hakutia neno kwenye lawama za kijinga za abiria huyo aliyerukwa na akili. Wakati anateremka juu ya kiti cha bodaboda, sauti moja ikamuonya lazima awe makini, vinginevyo atajikuta anaingia katika matatizo makubwa kabla habari ile haijafika mahali stahiki. Hata wakati anamlipa dereva yule mstaarabu nauli yake, ndipo alipobaini kufuatiliwa na mwanaume aliyekuwa kwenye Mitsubishi Mirage nyekundu. Mwanaume huyo alikuwa na sura ya kutisha. Alitembea kusogea pale alipokuwa amesimama. Hapakuwa na muda wa kusubiri mwalimu wa kumwambia kimbia. Alitoka mbio bila kungojea chenji yake. Alijichanganya katikati ya watu, alikimbia akipigana vikumbo na utitiri wa watu. Akavuka barabara ya Msimbazi akizidi kumpoteza mtu huyo. Alipogeuka nyuma akamwona sura mbaya, naye anahangaika kuvuka barabara katikati ya magari yaliyokuwa yameruhusiwa yakitokea barabara ya Uhuru na askari wa usalama barabarani. Wakati huo yeye tayari alikuwa amekwisha likabili daladala lililokuwa tayari kwa kuondoka. Upesi akatumia nafasi hiyo kuingia ndani ya daladala. Dereva akaliondoa gari. Wakati anaketi kwenye kiti, mara sura mbaya naye akawa amekwisha dandia basi hilo la Buguruni. Mungu wangu, ni nani huyu mbwa ananifuata? Edina Manyanga alilani kimoyomoyo. Je, ni nini kitatokea katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri hii ya kichunguzi iitwayo Mauaji Yaliyojaa Utata? Usisahau simulizi hii imetungwa na kuandikwa na mwandishi Ali Katalambula. Instagram unampata kwa jina la Hadithi Tamu za Kiswahili, lakini Facebook anapatikana kwa jina la Ali Katalambula. Namba yake ya simu ni 0687750295. Tukutane katika sehemu ya tatu. Chao.